Asalamu alaikum. Tumekuja kwa Team Skills. Lengo kubwa tuna earthing ya jengo hii ambapo unaweza ukaona tukaipima hapa kwa clamp yetu, tukiipima tutahold, tutaangalia value yake 5.3, unaweza ukaona sasa 5.3. Tunataka katika jengo letu hili angalau earth iwe below than 1 ili iweze kuwa na efficiency kubwa sana. Sasa tukiangalia kuna sheria ya NEC. NEC ni National Electrical Code katika vile vitabu vya ya United States wanasema katika kipengele cha 125 katika kile kitabu, no, 250, kipengele cha 25 hivi kinakwambia kwamba unaweza ukafanya bonding earthing pit kwa kutumia structure. Sasa kwa bahati nzuri jengo letu hapa kuna structure zilipita hapa na zimekaa. Tunaweza kuona point hii ya structure, kuna point hii. Sasa tutachofanya tutatumia hii point ya structure ili iweze kufanya improvement ya earthing yetu ya hili jengo ili tuweze kupata value nzuri. Kwa hiyo tunaweza kuwa tumechuna hapa, tunatumia U clamp hii, lakini pia tuna U clamp nyingine hii na tuna kipande hiki hapa. Kwa hiyo tutakifunga hapa kwenye structure. Hii ni sherehe na ruhusu kabisa ni kwa ajili ya usalama kabisa wa vifaa vyetu na mifumo yetu ya umeme ili visiweze kuleta fluctuation ya voltage. Kwa hiyo sasa sisi tunaibondi kama sheria inavyoturuhusu ili tuweze kushusha ground, maana ukiangalia fanya bonding yetu kama mnavyoona structure you see earthing pit cable, lengo kubwa kuifanyia improvement ground yetu. Mwanzo tulipata value ya 5 kama point 3. Sasa ina maana nini? Ina maana sasa point yetu inatokea huku, inafaa inapata improvement kutoka hapa na huku inapata improvement kwenye earth pit. Sasa tunakuja kwenye test yetu ya earth ya hii cable sasa. Tuangalie, unajua hii structure imeenea jengo zima, kwa hiyo kila point ya beam ina maana imezama chini, inawezekana chini imezama labda mita 5 kwenda chini au mita kulingana na urefu wa jengo. Sasa hii inatusupport sisi tuweze kupata yenye sehemu yenye low resistance, alafu imechukua eneo kubwa. Kwa hiyo tunaomba tupime hapa, tunapima hapa. Mimi value yangu hapa inasomea 0.2, ina maana 0.2 ime over improved, maana ni less than, inasoma less than 1. Kwa value hii haina tatizo, tunaweza kuridhika kabisa na ufanisi wa earthing ya jengo upo mkubwa. Kwa hiyo siku zote huwa tunapenda kufanya vipimo ili tuwe na uhakika wa ile mifumo yetu na value ambayo tunaweza kuzipata. Kwa mfano hapa tulifanya mwanzo, ilikuja value kidogo kubwa, akafanya improvement, lakini haikuweza kushuka zaidi. Tukarudi tena sasa hivi tukapata wazo tufanye improvement ya earth rod, lakini tukaona okay, kumbe kuna structure karibu, ni bora tuichukue point ya structure tubondi tupate value nzuri. Na kweli kwa sasa hivi unaweza kuona ni value yetu imekaa vizuri kabisa na inaridhisha. Kwa hiyo tunafunga, tunarejesha vitu vyetu, tunaendelea na earth pit nyingine. Tuna earth pit kama tano. Hii ni earth pit ya jengo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ipo vizuri. Karibuni sana kwa huduma nzuri kabisa.
Kupita kiasi.